Okay. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka kuchukua nafasi hii nimshukuru Bwana kwa sababu ya kupata nafasi mara tena ili tukaweze kuendelea katika maandiko matakatifu kuanzia mahala ambapo tulifika wakati tulipokuwa tunaangalia sehemu ya kwanza kuhusu rejection. Wakati tulipokuwa tukiangalia maandiko katika ile sehemu ya kwanza kuhusu rejection, tulipata kuona ya kwamba wale watu wote ambayo waliweza kupita katika hiyo barabara ya kukataliwa walimalizia kama watu wakubwa, kama watu wa heshima, kama watu ambao wamebarikiwa. Na ndiposa nikasema ya kwamba ikiwa wewe ni mmoja wa hawa watu, unahitaji kumshukuru Bwana kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mawazo na makusudi mazuri kuhusu maisha yako. Tulipokuwa tunaangalia maisha ya Kristo Yesu mwana wa Mungu katika hiyo barabara ya rejection, tulipata kuona ya kwamba alimalizia kama Bwana wa mabwana na kama mfalme wa wafalme. Tulipokuwa tunaangalia mtu kama Mefiboshethi, wakati alipokuwa anapita katika hiyo barabara ya rejection, alimalizia katika ufalme wa Daudi na akajipata katika ikulu ya mfalme. Alimalizia vizuri. Wakati tulipokuwa tunaangalia mtumishi wa Bwana Ana wa Elikana, tulipata kuona ya kwamba baada ya kupita katika hiyo barabara ya rejection, alimalizia kuzaa nabii wa heshima. Na ndiposa ninasema ya kwamba ikiwa unapita ile barabara, huu si wakati wako wa machozi, huu si wakati wako wa kuhuzunika, huu si wakati wako wa kulalamika, ni wakati wa kumuinua Mungu. Na ndiposa nikasema ya kwamba hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba wewe unajulikana mbinguni na wewe ni mtu wa maana sana katika ufalme wa Mungu. Wakati tulipokuwa tunaangalia kama wale wenye ukoma wale wanne ambayo walikuwa wametupwa kando na kupita katika barabara ya rejection, tulipata kuona ya kwamba walimalizia katika kuwa baraka kwa watu wa Mungu. Walikuwa wametupwa nje, lakini walimalizia vizuri. Tulipokuwa tunaangalia maisha ya Yusufu, baada ya kupita katika barabara ya rejection, alimalizia kuwa kama waziri wa kilimo katika nchi ya Misri. Hii yote inamaanisha ya kwamba wale watu ambaye wana mbegu ya Mungu wanaweza kukataliwa, wanaweza kudharauliwa, wanaweza kupitia mashida, lakini mwisho wao huwa wanamalizia vizuri. Na ndiposa nikasema ya kwamba ikiwa wewe ni mmoja ambaye unapita barabara kama hii, mshukuru Bwana kwa sababu mambo yako mbinguni ni mazuri na utamalizia vizuri. Bwana Yesu na akubariki sana. Siku ya leo ningependa tukaweze kuangalia ni mambo gani ambayo huwa yanasababisha the spirit of rejection. Na tunapoenda kuangalia haya mambo, ningependa tukaweze kuomba ili tuendelee, na Bwana Yesu atatubariki sana. Washa na tuombe. Bwana Yesu, jioni ya siku ya leo mara tena natoa sifa na shukurani mbele zako kwa sababu ya nafasi ya baraka ambayo Baba wetu wa mbinguni umenikirimia, ili Bwana nikaweze kuashiria ujumbe kuhusu yale mambo ambayo husababisha roho wa rejection. Baba wetu wa mbinguni, tunapoenda kuona haya mambo na tunapoenda kuona hili neno, Baba wetu wa mbinguni, na kuomba ukaweze kutupa baraka kwa jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na pia nimeshukuru. Amen. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuongea juu yake ni ya kwamba wakati mtoto amezaliwa kabla ya wakati, maana kuna wakati tumeona watoto wamezaliwa baada ya miezi 6, baada ya miezi 7, na kulingana na Biblia na kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtoto anatakiwa kuzaliwa baada ya miezi 9. Lakini utapata kuna mtoto amezaliwa baada ya miezi 6, baada ya miezi 7, baada ya miezi 8, na hii shida ama hii gap husababisha roho ya rejection. Watoto wengi ambao walipitia hii shida, kuna uwezekano mkubwa wa kuvamiwa na the spirit of rejection, spirit ya kukataliwa. Jambo lingine, kifo cha ghafla cha wazazi. Wakati mwingine utapata ya kwamba watoto wamefiwa na baba ama wamefiwa na mama kwa ghafla pasipo matarajio. Wakati mwingi utapata ya kwamba kwa sababu wa ule mshtuko wa kuwashwa na mzazi, wanakuwa possessed na roho ya kujikataa, kujidharau, kuhuzunika. Na haya mambo wakati mwingine husababisha the spirit of rejection, kifo cha ghafla cha mzazi ama kifo cha ghafla cha wazazi husababisha the spirit of rejection. Jambo lingine ni mtoto ni kumpiga mke mbele ya watoto. Haya mambo ni mambo ya aibu, maana wakati mwingine utapata ya kwamba baba na mama wanagombana mbele ya watoto, wanapigana na watoto wanastuka, watoto wanashangaa, watoto hawaelewi, na utapata kwa sababu ya ule mshtuko wa baba na mama wakati wanapigana, utapata watoto wanaingia katika shimo la rejection, wanashindwa what is happening. Maana utapata katika familia nyingi kuna ugomvi, baba na mama, labda baba ameingia nyumbani ni mlevi, ameanza kupiga masufuria mateke, ameanza kugombanisha watu, ameanza kuleta shida. Hii mambo hutumiwa na shetani kusababisha the spirit of rejection, na utapata watoto wengi kwa sababu ya kulelewa katika mazingira ya vita kati ya baba na mama, utapata ya kwamba hawana amani, hawana furaha, wanakaa kama wako rejected. That is another way, ama hiyo ni njia nyingine ambayo husababisha watu wengi kukua katika environment ya rejection. Na kwa hivyo it is my prayer, jamani, katika jina la Yesu, sisi kama wazazi tudumishe upendo katika familia, tusigombane mbele ya watoto, tusipigane mbele ya watoto, maana tunapofanya hivyo tunawaumiza, tunaumiza mioyo ya watoto, tunawasababishia matatizo. Si vizuri wakati tunaleta farakano mbele ya watoto. Na ndiposa ninaomba kwa jina la Yesu tuweze kudumisha amani, umoja, upendo katika jamii, ili watoto wetu wanapokuwa wakuwe katika environment ya raha, environment nzuri, katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo husababisha the spirit of rejection ni wakati watoto wanakosa ule ulezi wa mzazi. Utapata watoto wamezaliwa, lakini wanaenda kukaa kwa nyanya, hawapati nafasi ya upendo wa mama aliyewazaa wala baba.
Utapata watoto wamezaliwa, wamepelekwa kwa nyanya, wanakulia kwa nyanya, wanaishi kwa nyanya ama kwa anti ama kwa mjomba ama sijui kwa nani, kwa jirani. That environment ya ulezi ina create that space of rejection, ina create that problem of rejection. Wakati watoto wanalelewa nje ya mzazi aliyezaa, maana kulingana na Mungu mtoto anahitaji kulelewa na baba aliyemzaa, mama, ili amkabidhi upendo wa uzazi. Na watoto wengi wamekuwa possessed na the spirit of rejection kwa sababu hawakuona ule upendo wa baba, hawakuona ule upendo wa mama. Walizaliwa wakatupwa kwa nyanya, wakatupwa kwa shangazi, wakatupwa kwa mjomba, wakatupwa kwa jirani, wakatupwa kwa rafiki. Jamani, hata watoto wengine unaona mtoto ni mdogo anapelekwa katika boarding school mbali sana na nyumbani. Amezaliwa ameenda kwa boarding school. Yaani unakuta mtoto amekuwa 18 years hajawahi kukaa na baba, hajawahi kukaa na mama, and by so doing unapata ya kwamba huyu mtoto atakuwa possessed na the spirit of rejection, kwa sababu kulingana na mbinguni mtoto anapozaliwa anahitaji ule upendo wa mama, anahitaji ule upendo wa baba katika jina la Yesu. Jambo lingine ni wakati mke kuolewa kupitia mila na desturi. This is another problem. Wakati utapata ya kwamba mke wakati alipoolewa hakuolewa katika ile njia ya Mungu, ile njia ya kanisani. Wazazi wengi ama wamama wengi wamepitia katika barabara ya mila na desturi. Unakuta ya kwamba hata yule mke ambaye ameolewa hakuolewa na yule mzee kwa sababu walipendana, kwa sababu waliongea, wakakubaliana, wakajadiliana. Kuna wamama ambao wameozwa tu kwa sababu labda baba yake alienda akapewa pombe, akapewa mali. Unakuta mwanadada ameshukuliwa tu kwa nguvu, amekuwa mke wa mtu kwa sababu wazee walikutana wakakunywa pamoja, wakapeana mahali pamoja, na dada hajui. Unajikuta tu siku moja umekuwa mke wa mtu ambaye hujawahi kumuona, hamjawahi kuongea. Wamama ambao wameolewa katika njia hii, wengi wanaishi katika maisha ya rejection mahali waliolewa, kwa sababu waliolewa kwa njia ya mila na desturi, pasipo kuongea, pasipo kusikilizana, pasipo kuelewana, pasipo kupitia katika njia za maandiko ama njia za Biblia ama njia za Mungu. Wanaolewa katika hali ya kienyeji sana, mpaka unakuta ya kwamba yule mama ameanza kughairi, singependa kuolewa na bwana kama huyu, singependa kuoa mke kama huyu. Jamani, that is another problem, ama jambo lingine ambalo huwa linasababisha mama anakaa na mume wake kwa nyumba katika maisha ya rejection, katika maisha ya kusikia sipendezi, sifai, sistahili, sikupenda kuolewa na mtu kama huyu, sikupenda kuoa kama mtu kama huyu. Hilo ni jambo lingine ambalo husababisha the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo husababisha the spirit of rejection ni ile hali ya kukataa mimba. Wakati tulipokuwa tunaangalia katika Mathayo 1:19, na tukaona ya kwamba wakati Mariamu aliposhika mimba ya Roho Mtakatifu, na huyu Yusufu alipoona ya kwamba mke wake Mary amepata mimba, alianza kumreject, akaanza kupanga vile atahama, vile atatoroka. Kuna wamama wengi ambao wanapitia rejection kwa sababu alishika mimba na Bwana akaanza kuikataa.
Unapata mzee anasema hii mimba siijui, hii mimba si yangu, hii sijui ulitoa wapi. Hilo jambo linafanya huyu mama anaingia katika dunia ya kukataliwa. Yule mtoto ambaye ako ndani anaanza kuwa possessed na maspirit ya kukataliwa, hata kama bado yuko kwa tumbo, maana baba ameanza kumkataa, ameanza kukataa ile mimba. Yule mtoto ambaye anakataliwa akiwa ndani ya tumbo, mara moja anaanza kuwa possessed na the spirit of rejection. Mimba inakataliwa, mke ameanza kukataliwa. Sasa unakuta mama na mtoto aliye ndani wote wamekuwa rejected. Hata wakati huyu mtoto atazaliwa atapitia katika barabara ya rejection. Na wakati tulipokuwa tunaangalia maisha ya Kristo, tukakuta ya kwamba alipokataliwa na Yusufu, alipozaliwa Herode mfalme akamkataa, akaanza kumtafuta amuue. Baada ya Yesu kuponyoka, alikataliwa na ndugu zake. Wakati tulipokuwa tunaangalia katika kitabu cha Yohana 7, tukapata ya kwamba hata ndugu zake walimreject. Na mwisho kabisa tukaona hata wakati Yesu alipopelekwa mbele ya ufalme, watu wakapiga duru na wakasema hapana, hapana, tunataka Baraba afunguliwe, lakini Yesu asulubiwe. Rejection. Wakati mzee amekataa mimba, utapata ya kwamba mama ameshika mimba, lakini unasikia mzee anasema usipozaa kijana ni lazima urudi kwenu, ni lazima unizalie kijana, ni lazima unizalie msichana. Haya mambo yana create ama yanampa shetani nafasi ya ku create that problem of rejection. Na ni vizuri tujue ya kwamba ikiwa ni mambo ya hii ni mambo ya Mungu. Wakati mama ameshika mimba, hakuna ajuaye atazaa msichana wala, maana watoto hutoka mbinguni kwa Mungu. Wakati mama amejaliwa kuzaa msichana ni baraka, akijaliwa kuzaa kijana ni baraka. It is quite unfortunate ya kwamba utapata mama analazimishwa, ni lazima unizalie kijana, ni lazima unizalie msichana. Na haya mambo tumeyaona, tumekutana na wamama wanapitia rejection. Unaona mama analia, mzee ameleta shida ti kwa sababu nimekosa kuzaa kijana, kwa sababu nimekosa kuzaa msichana. Unakuta mama anapitia shida, familia mzima inainuka kinyume, inaanza kusema lazima huyu atoke hapa, lazima huyu hatumtaki. Yeah, amekataa kutuzalia kijana, amekataa kutuzalia msichana. Mambo ya kuzaa kijana, msichana, hizi ni baraka kutoka mbinguni. Haya ni mambo ya Mungu. My God, naomba Bwana atusaidie sana jameni, naomba Bwana atusaidie sana kwa mambo mengine. Jambo lingine ambalo lina create the spirit of rejection ni wakati mtoto amezaliwa katika njia ya operation. Operation, unakuta mama wakati anafika wakati wa kuzaa ni lazima apitie operation ama kule kupasuliwa. Watoto wengi ambao wamepitia hiyo njia, maana ni vizuri tuelewe hizo sio njia za Mungu, lakini huwa tunajikuta tumeingia katika hizo shida, na utapata kwa sababu ya hiyo problem, maana haitokani na Mungu, unakuta kuna karoho ya rejection ambayo imepossess yule mtoto kwa sababu alikuja kwa njia ambayo sio ile njia ambayo imetolewa na Mungu. Kuzaliwa katika njia ya operation kunasababisha kunakuwa na advantage ya kucreate the spirit of rejection.
Jambo lingine, nilikuwa nimesema kuhusu vita nyumbani, kumpiga mama wakati ni mjamzito. Mama ana mimba, mzee anakuja anapiga mama, anagombanisha mama, mama anatoroka usiku, anaenda kulala msituni, anaenda kulala kwa shamba, kwa majani. Katika hiyo mateso yote, mtoto aliye ndani ya tumbo, mama ana mimba ya mwezi mmoja, ana mimba ya miezi 2, ana mimba ya miezi 5, ana mimba ya miezi 7. Amefukuzwa, amegombanishwa, ametupwa nje, anaenda kulala kwa baridi akiwa amejikunja, akiwa anateswa na baridi, akiwa ananyeshewa na mvua. Haya mambo yanahangaisha mtoto aliye ndani ya tumbo, na yule mtoto hata wakati atakapozaliwa, yale mateso ambayo mama alikuwa anapitia, utakuta yule mtoto amezaliwa akiwa amebeba hayo matatizo yote, akiwa amebeba hizo shida zote katika that situation ya rejection. Kwa hivyo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, jameni, tukubali kuokoka, tuwe watu wa Mungu, tuwe watoto wa Kristo, ili mambo mengine ambayo tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu yatuondokee. Maana Mungu anataka tuwe watu wazuri, watu wa baraka. Jameni, Bwana na atusaidie sana. Jambo lingine ambalo lina create the spirit of rejection ni kuhamisha watoto kutoka mahali wamezoea. Unaweza kuona watoto wamezaliwa mahala hapa, wamezoea mazingira, wamezoea the environment, lakini kwa ghafla tu wanahamishwa, wanajikuta wako katika maeneo mengine ama sehemu zingine. Yeah, utapata watoto ile spirit ya kuwa rejection inaweza pata space. Kuna watoto huwa wanakuwa affected na mazingira. Amezoea kuwa mahala hapa, amezaliwa hapa, amelelewa hapa, amekuwa mtu mkubwa, lakini kwa ghafla anajikuta in a different environment, katika mazingira tofauti kabisa. That is another way that can create the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni wakati mzazi anabagua watoto. Unakuta mzazi amezaa watoto, lakini kuna mtoto anapenda kuliko mtoto mwingine. Yeah, hayo mambo yako kwa familia, kwa manyumba zetu, na tumeyaona. Unakuta mzazi amezaa watoto ni wake, lakini kuna watoto anapenda na kuna watoto anachukia. Na unajua wakati mzazi anaonyesha mapendeleo kwa mtoto fulani, wale wengine si wajinga, ni lazima watajua nani anapendwa. Wakati mtoto atashukiwa katika familia, watoto wale si wajinga, watajua na nani wetu amedharauliwa. Na wakati mtoto atajua ya kwamba baba yake hampendi, mama yake hampendi, mara moja anaanza kuzama katika the spirit of rejection. Yeah. Wazazi jameni, mambo mengine ni mabaya hata mbele ya uso wa Bwana. Unazaa watoto jameni, unampenda huyu, unamchukia huyu, unamnunulia huyu nguo, huyu unakosa kumnunulia, huyu asome, huyu hatasoma. Oh my God! Naomba Bwana atuonee huruma kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanafanywa na wanadamu walioumbika kwa mfano wa Mungu, lakini wanatenda kinyume na mbinguni, wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kubagua bagua watoto, wengine ni wazuri kuliko wengine. Jameni, kunasababishia wengine the spirit of rejection.
Unakuta mtoto wako kwao, lakini anakaa kama mgeni. Mtoto wako kwao, lakini hana wakati wa furaha, maana saa yote na utapata hii roho, kwa sababu ni roho ya shetani. Yule mtoto ambaye amekataliwa katika jamii, saa yote ndio anatumwa kwenda shota maji, kwenda ukamue, kwenda ukatafute kuni, na wale wengine wako kwa vitabu ama wako kwa table wanaona TV. Unaweza fikiria huyu mtoto ni mgeni na kumbe ni wa nyumba hii. Jameni, naomba Bwana atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea kukemea the spirit of rejection, tunapoendelea kukataa hii roho ya rejection, maana hii si roho ya Mungu, hii ni roho ya mapepo, ni roho ya shetani. Roho wa Mungu haumizi mioyo. Roho wa Mungu havunji watu mioyo. Roho wa Mungu, oh my God, hawezi kuleta environment ya machozi, environment ya uchungu, environment ya kilio. Hapana, Roho wa Bwana ni msafi na ni mtulivu. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection, kama vile nimesema, kubaguliwa kwa watoto. Utapata mzazi anaongea udhaifu wa mtoto fulani mbele ya wengine. Hawa watoto wote ni wake, lakini unasikia anaongea kwa uchungu, udhaifu. Unajua huyu hata akienda shule hasomi vizuri, anakujaga mkia, ni kama ng'ombe. Yaani unakuta mzazi anamuingilia mtoto mmoja mbele ya watoto wengine, anaonyesha watoto wengine vile huyu mmoja ni mbaya, vile huyu mmoja ni mjinga, vile huyu mmoja hafai. Hiyo ni mbaya, ina create that evil spirit of rejection, inaleta hiyo roho ya kukataliwa jamani. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu kama vile nimesema kutoka kipindi cha kwanza ama sehemu ya kwanza ni ya kwamba wakati tulipokuwa tunaangalia wale watu wote ambao wamepitia hii njia wanamaliziaga vizuri. Kama umepitia hiyo barabara, ijapokuwa ni barabara mbaya na imejaa uchungu na imejaa machozi, shukuru Mungu, maana ni kwa sababu ndani yako kuna mbegu ya Mungu ambaye inasumbua shetani. Mbegu ya Mungu ambaye ilikuwa ndani ya Yesu ilisumbua shetani mpaka akapitia katika rejection. Mbegu ya Mungu ambaye ilikuwa ndani ya Yusufu ilisumbua shetani mpaka akapitia rejection. Mbegu ya Mungu ambaye ilikuwa ndani ya Ana ilimsumbua shetani mpaka akapitia katika barabara ya kukataliwa. Mbegu ya Mungu ambaye ilikuwa ndani ya Jefitha ilimsumbua shetani mpaka Jefitha akapitia barabara ya rejection. Mbegu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Mefiboshethi ilimsumbua shetani mpaka Mefiboshethi akapitia barabara ya rejection. Wale wote ambao wanapitia hiyo barabara si kwa sababu mmekosea, ni kwa sababu mbegu ya Mungu ambaye iko ndani yako inafanya shetani anakosa amani. Kaa ngumu, wait upon the Lord, your destiny, hallelujah, is successful. Your destiny, oh my God, iko sawa. Jambo lingine ambalo linasababisha hiyo the spirit of rejection ni wakati mtu katika jamii amejinyonga. Unasikia mtu alijinyonga, alikunywa sumu. Wakati huyu mtu kufa, Environment. Unakuta kuna familia kumejinyonga watu wawili na wengine wawili walikunywa sumu, kuna wengine watatu walipotea kwa miguu. All those evil things. Maana hayo mambo hutokea. Utasikia sijui nani hii wetu alijinyonga na nani wetu mwingine akajinyonga, sijui nani wetu alipotea kwa miguu, hatujawahi kumuona, sijui nani wetu alikunywa. All those things inafungua mlango, inafungua the room, ina create that space ya environment. Unakuja familia inafinywa, inafinywa, familia imefinywa na roho ya rejection kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu ambayo zinatokea katika jamii, katika familia, vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Sijui alibebwa na maji, sijui aliangukiwa na mti, sijui alipigwa na wakora, sijui aliumwa na nyoka. All those things inafanya watu, hiyo familia inakaa rejected, inakaa katika environment ya kukataliwa. Jambo lingine ni wakati mme ama mke anatoka nje ya ndoa. Wakati mzee atajua ya kwamba mke wake si mwaminifu na huwa anatoka toka nje, utaanza kuona huyo mzee anaanza kuhisi the spirit of rejection. Wakati mama atajua ya kwamba bwana wake si mwaminifu, huwa anatoka toka nje kwa wanawake wengine. Oh my God, hayo mambo yanaleta the spirit of rejection katika familia. Hakuna mama anaweza kaa kwake kwa raha wakati anajua mume wake ni jangili. Hakuna mzee ambaye atafurahia wakati atajua kwamba mke wake si mwaminifu. Hiyo mambo ya kutokuwa waaminifu katika jamii ina create the spirit of rejection. Ninaomba jioni ya siku ya leo, jamani, wewe mama, kuwa mwaminifu kwa bwana yako, maana usipokuwa mwaminifu mwisho wako ni jehanamu. Mzee, kuwa mwaminifu kwa mke wako, maana ikiwa wewe ndio unavuta mapepo ya rejection kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, jamani, mwisho wako ni jehanamu usipobadilika. Okay, jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni divorce. Wakati mme na mzee wamewashana, unakuta sasa mzee ameenda zake, mama ametoroka nyumbani ameenda. Oh my God! Wakati mke ametoka kwa boma, amehama, ameenda. Oh my God, divorce! Na Mungu katika kitabu cha Malaki 2 kuanzia pale 15 ukiteremka, anasema ya kwamba mimi Mungu ninashukia talaka, ninashukia sipendi wakati mme na mke wanawashana. Hayo ni mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Kutengana ama divorce who create the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni wakati mama ameshikwa kwa nguvu, rape. Oh my God, mambo mengine ni mabaya na mambo mengine ni machafu. Wakati mama ameshikwa kwa nguvu, oh my God, oh Jesus, oh hallelujah, utapata ya kwamba kuanzia wakati huo maisha yake ina change. Anaingia katika dunia ya rejection, anaingia katika environment ya kujidharau, ya kujichukia, ya aibu, rape. Na ndio sababu nafurahia serikali ya nchi yetu, maana mtu kama huyu akishikwa huwa anafungwa sawasawa, maana ni vibaya. Na wakati mama ama msichana ama mtoto ama mzee amepitia shida ya rape, kuanzia hapo mlango Naomba Bwana wa mbinguni atusaidie sana. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni wakati mzazi amefungwa jela. Utakuta baba ameshikwa, amepelekwa kotini, amefungwa miaka 10, miaka 5, miaka 20, miaka 50, hata wengine utasikia kwamba amehukumiwa kunyongwa. Hiyo matatizo, kule kushikwa na kufungwa kunasababisha the spirit of rejection. Jamani, wale ambaye mumepitia katika hii barabara mbaya ya rejection, nataka niseme tena ni ya kwamba ndani yako kuna mbegu ya Mungu ambaye inasumbua shetani. Pale mbele kuko sawa, kaa vizuri katika barabara za Bwana, usijidharau, usijinyonge, usijione kama takataka. Wakati tulipokuwa tunaona rejection ya Mefiboshethi, tukapata ya kwamba kwa sababu ya rejection alifika mahali akajiweka katika level ya mbwa ambaye amekufa. Ati mimi kwanza, yeye mwenyewe anasema mimi ni kama mbwa mfu. Hebu imagine mtu amesukumwa na mashetani na maspirit ya rejection mpaka anajiweka katika level, oh my God, ya mbwa aliyekufa. Oh my God, isiwe hivyo kwetu. Sisi ni watu wa maana, tumeubika, oh my God, kwa mfano wa Mungu. Jamani, jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni magonjwa ya muda mrefu. Tunapoangalia katika Yohana 5 kuanzia pale 1, tunakuta kuna mzee mmoja ambaye alikaa pale katika bwawa la Bethesda miaka 38 bila msaada. Hebu angalia rejection. Wengine wanakuja wanapona wanaenda, jamaa hapo hapa. Wengine wanakuja wanapona wanaenda. Angalia mazao ya rejection. Wengine wanafanikiwa, lakini wewe uko pale pale. Wengine wanasoma mpaka university, wewe ukifika class 8 hakuna mtu wenu anapitaga class 8 kwa sababu ya rejection. Huyu mtu for 38 years rejection, rejected. Oh my God, oh my God. Magonjwa, unakuta mtu ni mgonjwa miaka 7, miaka 10, miaka 20, miaka 30, bado mtu ni mgonjwa. Hayo magonjwa ya muda mrefu huwa inafungua mlango wa rejection. Unakuta mtu amejidharau kweli kweli, akiona watu wengine vile wako sawa, wanatembea wanaongea vizuri. Haya ni mambo tunashuhudia. Ninakumbuka kuna mama moja kwa sababu ya ugonjwa na amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Wakati mnapoenda kumwangalia na kumjulia hali, kitu anafanyaga analiaga sana. Akiona watu analia, analia. Kwa nini analia? Akikumbuka vile amefinywa na kuna wakati alikuwa mzima. Ukiangalia yule mama ako katika dunia ya rejection kwa sababu ya kusukumwa na magonjwa. Magonjwa huwa inasababisha the spirit of rejection. Mtu anajiona, hata wengine wanaanza kuomba wakufe. Mungu niondoe, mimi nataka kufa, nimeshoka na hii magonjwa. Yaani mtu, oh my God. Bwana na atusaidie sana. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni ulemavu. Ulemavu. Mefiboshethi alikuwa amejidharau, alikuwa anapitia kwa sababu alikuwa kilema. Na ndio sababu nikasema ukiona mtu hana macho ni kipofu, jameni, ujue huyo mtu huwa anaishi katika dunia ya kukataliwa.
Ukiona mtu anaongea kwa mikono, hajui kuongea, ujue huyo mtu huwa anapitia rejection. Ukiona mtu ni kilema, hana miguu, anatembea kwa wheelchair, ujue huyo mtu ni very delicate, ni mtu wa kuletea upendo. Usimwonyeshe madharau. Ukimwonyesha umemmaliza, maana tayari ni mtu ambaye anakaa katika dunia ya rejection. Ukiona mtu hana mikono, ujue anapitia na barabara ya rejection. Ulemavu, ule udhaifu wa kimwili huwa unasababisha the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni umasikini wa kupindukia. Unakuta jamii ama mtu hehe, umasikini ile yenyewe, umasikini. Mtu anafanyaga kazi, lakini umasikini ni kama pepo ya aina fulani. Umasikini huwa una create the spirit of rejection. Na ndiposa ninaomba jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mashetani wa umasikini, maroho wa umasikini ambayo wamekuhangaisha, ambayo wamekusumbua, ambayo wamekutesa, waangamizwe katika jina la Yesu. Umasikini jameni ni mbaya. Umasikini ni mbaya. Umasikini ni mbaya. Ah? Umasikini ni mbaya. Unafanya mtu akae katika dunia ya rejection. Umasikini, poverty, shida, matatizo, kula ni shida, kuvaa ni shida, mahali unalala ni kama kibanda. Jameni, umasikini. Na ndiposa katika verse 1 nilikuambia ukienda kwa miji utapata kwenye makorido ya maduka watoto wanakaa pale rejected, tunawaitaga mashokora. Watoto ambao wamezaliwa na wamama na wazee wako on the street, wanalala kwa baridi, wanaliwa na chawa, wanaliwa na baridi, wanakula kwa mapipa. Jamani, angalia matokeo ya rejection. Yeah. Hawana mtu. Hey, hey. Oh my God. Lakini walizaliwa na watu, lakini oh my God, hawana makao. Umasikini una create umasikini jamani, na ndiposa ninaomba kwa jina la Yesu, mapepo ya umasikini ambayo wanakutesa waangamizwe na Bwana katika jina la Yesu. Umasikini who create that environment ya rejection. Mambo mengine ni kufanya mambo bila kuhusisha familia. Kuna wazee ambao huwa wanafanya mambo kwa familia bila kuhusisha wake zao, bila kuhusisha watoto. Unakuta mzee amenunua shamba, mke wake hajui, watoto hawajui, na ni mtu tu ako na familia, yaani anafanyaga mambo tu. Unakuta mtu mzee ananunua gari, mke anaona tu gari imekuja, hata hakuambiwa, anastuka tu kama mgeni. Jamani, hii ni mambo baya, hii ni mambo ya kusumbua watu vichwa, hii ni mambo ya kuharibu vichwa vya watu, hii ni mambo ya kufanya familia yako kama takataka. Haiwezekani jameni, na si vizuri. Ni vizuri tuishi kama familia, maana Biblia inasema ya kwamba katika Psalms 133 ya kwamba Mungu kuna uhusiano ama kuna upendo ama kuna umoja katika jamii zetu. Jameni, tuwe na umoja na wake zetu na watoto wetu na baba zetu. Jameni, hayo mambo, oh my God, hey, hapana, unafanya tu mambo Mke wako, watoto hawajui, na ndio sababu unakuta kuna watu wanakufa na mali yao nyingi inapotea kwa sababu watoto hawakujua, mke hakujua, ama mzee hakujua, na labda mama anafanya kazi, ana pesa, kuna vitu amefanya na pesa huko, kuna mahali amewekeza masenti, lakini Bwana hajui. O jameni, shetani ashindwe katika jina la Yesu. Maana haya ni mambo ambayo analetwa na shetani ili avuruge na aharibu mpango wa Mungu. Jamani, kufanya mambo bila kuhusisha familia husababisha the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni watoto wanaolelewa. Hii nilikuwa nimeongea wakati watoto wanapelekwa boarding school wakiwa wachanga, hawajatosheleka na upendo wa mzazi, hawajatosheleka na upendo wa baba. Kamezaliwa tu kametupwa boarding school, kamezaliwa tu kametupwa kwa nyanya, kamezaliwa tu kamepelekwa kwa wajomba. O jameni, hiyo pia husababisha the spirit of rejection. Jambo lingine ambalo linasababisha roho wa kukataliwa ni wakati mtu amefilisika. Mtu alikuwa na maduka yameisha, alikuwa na masupermarket yameisha, alikuwa na magari yameisha, alikuwa kazi kubwa amefutwa. Jamani, oh my God, wakati mtu amefilisika, alikuwa mtu wa kuheshimika, mara moja ako chini. Hii inamfanya, oh my, the spirit of rejection, mpaka unakuta mtu hataki kwenda mahali watu wako, anataka tu kujifungia kwa nyumba, amekatalia kwake. Jamani, kufilisika, ulikuwa na mambo yako yote yameisha, umebaki jangwani. Oh my God, hili jambo husababisha the spirit of rejection. Na ndiposa ninaomba kwa jina la Yesu, wewe ambaye unapitia hii, oh my God, mwisho wako wa kuishi bado kuna mpango mzuri wa Mungu katika maisha yako. You just be faithful, wait upon the Lord, na siku moja hii aibu yote Mungu atakumalizia katika jina la Yesu. Jambo lingine ni ile hali ya kukosa watoto. Kuna wamama tulipokuwa tunaangalia Hana vile alipitia rejection, anadharauliwa na Penina, anatukanwa na Penina, anashekelewa na Penina, anapitia madharau, anakuwa rejected kwa sababu ya kukosa kuzaa. Jamani, wewe mama ambaye hukubahatika kuzaa, wewe ni mtu wa maana, wewe ni wa maana, hata kama wanakudharau, hata kama wanakufukuza ati kwa sababu hauzai, mbele za Mungu wewe bado ni mama wa maana, na Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usijinyonge, usikunywe sumu. Oh my God, usilete hasara. Maana wamama ambaye hawazai wengine wamefukuzwa, wewe rudi kwenu hauzai. Hata wamama wengine wakikuona wanacheka kwa sababu wakati wananyonyesha wewe una matiti lakini haina maziwa. Jamani, kukosa kuzaa huwa kuna create that environment ya rejection. Jamani, naomba kwa jina la Yesu, wewe mama ambaye hauzai na umepitia moto, umepitia madharau, umepitia kutupwa, umepitia kuchekelewa, ninaomba Mungu wa mbinguni akukumbuke siku ya leo katika jina la Yesu. Jambo lingine ni wakati watoto wanalelewa kwa mama wa kambo ama baba wa kambo, especially wale wamama ambaye wanaolewa wakiwa na watoto. Unakuta yule mtoto anaenda pale anateswa. Jamani, Kuta mtoto anateswa kwa sababu aliolewa pamoja na mama yake. Unakuta mzee akisema hii mtoto mimi sikuzaa. Imagine katoto, my God, haleluya! Huyu mtoto amemkosea nani? Mtoto anateswa, anateswa, anateswa kwa sababu alikuja na mama yake. Yusufu, wakati malaika wa Mungu alipokuja akamwambia Yusufu, usimtupe Mariamu, maana hii mimba ni ya Mungu. Yusufu alikubali na akamlea Yesu, hakumtupa. Hakuna wakati Yusufu alimkataa Yesu. Wabarikiwe wale wazee ambao wamepokea vizuri watoto ambao wamekuja na wamama ambao wameoa. Na ningependa uchunguze sana, hawa watoto huishia kuwa watoto wa baraka sana katika hiyo familia. Wewe mzee, usimtese huyo mtoto kwa sababu alikuja na mama yake. Jameni, usimtese huyo mtoto kwa sababu alikuja na mama. Mpende huyo mtoto. Haujui vile huyu Mungu atatumia huyu mtoto kukuinua. Tumeona wazee wengi sana, oh my God, wamerembeshwa, wamejengewa manyumba ya mawe, wamewekwa juu na watoto ambaye walikuja na mama zao wakawapokea vizuri. Maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Watoto kuolewa na mama zao wengi hupitia katika hiyo njia ya rejection. Jambo lingine, aha, okay, nilikuwa nimeongea kuhusu mke au bwana kukataa mimba. Nasema hii mimba si yangu, hii mambo ni baya. Usikatae mimba, usitengenezee shetani barabara ya kuja kuhangaisha watu kupitia rejection. Jambo lingine ni wakati mzazi amekufa kwa ghafla. Nilikuwa nimeelezea hiyo. Jambo lingine ambalo husababisha rejection ni wakati mama amekosa kuolewa. Unakuta mama amekaa, hakuna mtu anamuuliza, rika yake wanaolewa, hehe, yeye bado ako kwao. Utapata wamama wengi ambao walikosa kuolewa huwa wanapitia katika shida ya rejection. Rejection. Kwa nini mimi nimekataliwa? Wazee hawaniulizi, vijana hawaniulizi, watu wa rika yangu wameolewa, mimi bado niko mtaa. Kule kukosa kuolewa kunafanya aliyekosa kuolewa kuwa possessed na the spirit of rejection. Aha. Jambo lingine ni wakati mtu labda amevamiwa na wakora. Oh my God, unavamiwa na majangili, uko njiani unavamiwa, unanyang'anywa simu na pesa, ama wanakuja wanavuja nyumba, wanakupiga, wanapora. Hii mambo ya kuvamiwa na wakora, na utakuta ya kwamba kuna watu atakwambia nimevamiwa kama mara tano, nimevamiwa kama mara. Hii mambo ina create the spirit of rejection. Utapata mtu anajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini kila wakati majangili ndio hao wamenivamia, wameniteka, sijui. Oh my God. Kuvamiwa na majangili ama na wakora inafanya mtu anakaa katika dunia ya rejection. Aha. Jambo lingine ambalo linasababisha the spirit of rejection ni wakati watu wanaenda kutazama maiti. Wakati kumekufa mtu, utaona ya kwamba kuna watu hawapendi kuona maiti, na si vizuri kujilazimisha. Kuna watu akiona tu maiti, kuanzia wakati huo ile spirit ya rejection Anabadilika mara moja kwa sababu aliona maiti ama aliona accident mbaya. Kwa ghafla amekuta watu wametapakaa, wamekufa. Hiyo picha ikiingia inamuingiza katika dunia ya rejection. Ama kuna wakati unaweza kuona mtu akiua mtu, hiyo picha uliona mtu akipiga mtu kisu, uliona mtu akipiga mtu rungu akaanguka, uliona mtu akiua mtu, akinyoa mtu akafa. Ukiangalia hiyo ina create hilo jambo ni baya na linafanya mtu anaingia katika dunia ya kusikia anakaa in the spirit of rejection. Nilikuwa nimeongea kuhusu kupotea kwa mtu wa familia. Ninapomalizia, kwa sababu ni mambo mengi sana yanayosababisha rejection, kuna hii pia wakati ukimwambia mama wewe si mrembo, hakuna kitu wa mama wanadharau, na hii nitakuonya kwa jina la Yesu. Miaka yote utakaa dunia hii, usikamwambia mwanamke wewe sura mbaya ama wewe si mrembo, atakudharau milele. Maana kile ambacho umeingiza ndani yake ni rejection. Anashindwa, kwani mimi nimekaaje? Wazee hawana shida. Mzee unaweza kumwambia hivi, lakini mama umwambie wewe haufai, hauna sura, wewe si mrembo. That those words zikiingia katika maisha ya huyu mama ama huyu msichana, anajisikia duni, anajisikia mtu wa chini, anajisikia hafai. Jamani, ninawaomba kwa jina la Yesu Kristo, tupigane na roho ya rejection, tusikubali itumalize. Tupigane na hii spirit, tupigane na mpaka tuhakikishe tumeiovercome, maana destiny yetu kule mbele iko sawa. Wale wote kwenye Biblia ambao walipitia hii barabara walimalizia vizuri. Wewe ambaye unapitia hii, ukikaa vizuri katika ufalme wa Mungu, destiny yako iko sawa, huko mbele ni kuzuri. Naomba Bwana atubariki sana kwa sababu ya siku hiyo, na Mungu akinijalia, next time tutaangalia matunda, mazao ambayo yanazaliwa na rejection. Siku ya leo tulikuwa tunaangalia yale mambo ambayo yanaleta rejection. Sasa katika sehemu yetu ya tatu tutaona mazao ambayo huzaliwa wakati rejection imeingia. Tumeona vile rejection huwa inaingia, sasa tutaona ikishaingia nini kinazaliwa katika sehemu yetu ya tatu, na ninasema may God bless you and bless you and bless you in a mighty way in Jesus name. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mara tena nasimama mbele zako na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu watu wote ambao walipitia hii barabara ya kukataliwa walimalizia kama watu wa maana mbele zako, walimalizia vizuri. Oh my God, mara tena nimekuja mbele zako na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kila dada na kila ndugu ambaye amepitia haya amalizie vizuri, kama vile Jefitha alimalizia vizuri, kama vile Kristo alimalizia vizuri, kama Mefiboshethi alivyomalizia vizuri, kama vile Hana alimalizia vizuri, kama vile Yusufu alimalizia vizuri, kama wale wengine waliotangulia mbele zetu walimalizia vizuri, hata wale wenye ukoma wanne waliotupwa nje ya mji walimalizia vizuri. Ninaomba wale wengine wote ambao wanapitia katika hiyo barabara wamalizie kama hao ambayo tunaona katika maandiko. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. May God bless you in Jesus' name.